Kama Diamond atazindua sabuni nisipokuwa balozi, najitoa kwenye familia yake,
Kweli Na ni sabuni zake mwenyewe anaona ama ni asilimia
ni za kwake mwenyewe. Amewekeza mabilioni ya pesa kwenye kutengeneza sabuni kwa ajili ya kuokoa kina mama ambao wakifua mikono inachubuka, wanatumia sabuni ambayo matilio yake yanawaumiza mikono wakina mama, ngozi inaharibika. Diamond Platnumz ameamua kushirikiana na dunia nzima kuhakikisha anaokoa mikono ya wakina mama wanaofua, ngozi za watu ya binadamu wanaogea sabuni zake. Twendeni pale tukashuhudia sabuni.
hiyo ni biashara yake ya ngapi ambayo anaioni yeye kama maana Diamond Karanga ilikufaga, perfume ilikufa. Unaamini hii vipi ita survive?
Kuna Diamond huwa anaanzisha biashara na kuna kuja wadau wanataka kuzinunua na kuziendesha. Wakizinunua hizo idea wakiziendesha wao wanashindwa na yeye anakuwa ishaondoka kwenye hiyo. Lakini kwenye hiyo sabuni nimemwambia twende pamoja. Kanipigia simu niko Morogoro, kaniambia Baba Levo rudi haraka, wewe ndio balozi wa sabuni hii.
Na pia Diamond pia anataka kusaini msanii mpya WCB.
Na ndio maana nimerudi hapa.
Msanii gani?
Ana saini, sio msanii mpya, ni rundo.
Wasanii wangapi?
Wasanii wanasainiwa ni rundo. Tuandae, ukitoa mguu anaingiza miguu mingine inaingia. Kwa sababu Diamond hajakatishwa tamaa ya kusaidia wasanii wapya. Hajakatishwa tamaa kwa wale ambao wameondoka. Ndio maana kuna watu wengine amewasamehe, kuna wengine aliwadai hela zake. Hajakatishwa tamaa, anataka kuwasaidia tena wasanii wengine wapya.
Mitaa inaapia kama anayekuja kusajiliwa ni Aslay.
Tumeona
Kuna ukweli kiasi gani?
Naomba tu nikanushe, Aslay hatuwezi kumsajili WCB.
Na
kwa nini?
Simple.
pia wale wasanii ambao walikuwa BSS labda ni wale.
Sasa hiyo tumwachie Diamond mwenyewe, je, ni wale au ni la, lakini ni rundo, sio msanii mmoja.
Tumeona unasema
Mbona mlivyozima umeme, mmeona?
Lakini bado unang'aa.
Kuna namna ambapo mnanitafuta maneno kwenye interview yangu, ndio mnakuja kuzima umeme.
Bado unang'aa.
Ni nani mkanyaga wewe? Nani wewe?
Ama hiyo ni ndani Baba Levo.
Na wewe. Aliyekanyaga waya ni huyu hapa mwandishi, umetoka ni chombo gani? Ni huyu. Mnakuwa
Baba Levo, tumeona kwenye post yako unasema umemshauri Diamond Platnumz sasa hivi ni 50 kwa 50, kama msanii anatoka.
yeah.
Ni nini ambacho wewe ulikizingatia?
No, Diamond najua ile namtaniaga sometime huwaga sinakuwa sijamshauri, lakini najua Diamond this time mkataba wa sasa hivi utakuwa tofauti na mikataba ya watu wasanii wengine waliokuwa wameshawasign, kwa sababu anajifunza na yeye kutokana na matukio ambayo yanatokea. Usifikiri Diamond moyo wake unaridhika kwa kile ambacho kinatokea. Kuna muda tunaamua kuwa binadamu kusema basi yaishi, lakini mambo mengi mtu anawekeza hela zake na kila kitu, baadaye msanii anakuwa mkubwa, wakati yeye anatakiwa aanze kuvuna sasa yale matunda, msanii anasema anaondoka. Unajua neno kusema naondoka tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba huyu msanii hapo alipo hajaridhishwa napo. Umeelewa vizuri? Kwa haiwezi kuwa nzuri hata siku moja.
Na kama ikitokea sasa hivi unarudi kwenye udiwani kama ulivyosema,
Siwezi kurudi udiwani, ni ubunge.
ubunge, ikitokea unarudi kwenye ubunge, utaacha hizi mambo za kumzungumzia Diamond kwa mtangazaji?
Yeah. Yeah. Kwani wabunge hawazungumzii watu? Mbona wabunge tunaona wanazungumzia, wengine wanamzungumzia Mama Samia, wengine wanamzungumzia nani?
Mimi nataka nijue kwa upande wako.
Hujasikia wabunge kumzungumzia Mama Samia?
Nimeona.
Ina ubaya gani?
So utakuwa chawa hivi.
Yaani shughuli iko pale pale kiongozi. Mambo ni yale yale, kwa hiyo huwezi kuwa siwezi mimi kiuhalisia niombe tu ukweli.
Na pia walipogombea
Diamond Platnumz ndio anafungua njia ya maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Kwa kivyovyote vile nitakuwa naye, tutaenda pamoja mpaka siku aidha mimi nakufa ananizika, au siku namuona Diamond anashushwa kwenye kaburi, ndio sasa nasema jamani, mzee wangu ameondoka. Lakini mimi naamini nitatangulia kabla yake, sababu mimi ndio nina shida nyingi kumzidi.
Na ikitokea mmekosana katikati,
Kuna kosanyaje na Diamond? Hebu niambie, okay, ni kosa gani?
nyinyi ni binadamu chochote.
Kwenye nini? Diamond akinikosea namsamehe.
Wewe ukimkosa.
Mimi nikimkosea namuomba radhi, natuma watu, natumia kila mbinu. Kwanza Diamond angesha nifukuza muda mrefu. Mara nyingi naenda namkopa hela silipi. Yaani nilishamfanyia kila kituko kumtesti, je, atanifukuza? Kila kituko unachokijua wewe Diamond nimeshamfanyia.
Baba Levo. Baba Levo,
Mara nyingi naambia nikope milioni 3, milioni 4, sirudishi chochote. Naambia mzee, unamdai mtoto wako
Ya mambo yako na dada yako Shilole yamekwisha?
nani?
Shilole.
Na nani?
Wewe na Shilole.
Shilole ni ndugu yangu, ni dada yangu. Ni moja kati ya watu ambao tumesaidiana kwa namna moja au nyingine. Yeye kanisaidia mimi kimaisha na mimi nimemsaidia yeye kwenye biashara yake. Mimi ndo nimeitangaza Shishi Food kuliko msanii yoyote, kuliko influencer yoyote, kuliko hata yeye Shilole mwenyewe. Shishi Food mpaka leo nasikia kula kujigaragaza, hiyo ni mimi. Kwa hiyo mimi ndo nimeitangaza. Kama hato nishukuru mbwa yule, ndio kuna maisha, kuna sehemu tutakutana naye. Maisha kuna sehemu tutakutana. Maana siku ilikuwa nanenepa tu. Naanza kwa Baba Levo hana thamani yoyote. Mimi sina thamani kwa Shilole. Mimi ndo nimempigania mpaka Shishi Food imefika level ile. Mimi kwa Shilole ni zaidi ya role model mimi.
Na umesema kuhusiana na kugombea ubunge. Unataka kugombea kwenye jimbo gani?
Kigoma mjini wewe unaulizia rangi ya mkaa huyu.
Na chama gani?
Unaulizia rangi ya mkaa.
Maana mara kwanza niligombea
Ni CCM jamani, hivyo hamuelewi, ni CCM. Unataka nibabaishe maneno? Ni Chama cha Mapinduzi CCM.
Tangu rudi kwenye chama na tangu rudi kwenye Chama cha Mapinduzi CCM.
Sijarudi bado, bado hawajanipa kadi.
Unatamani kurudi hata leo?
Aya, hiyo natamani sana kwa kweli. Hai, kwa kweli kwa kazi anayofanya Mama Samia kwenye nchi hii. Hata kesho akinipa kadi nachukua.
Na pia Diamond tumeona amepost ile ghorofa lako bwana.
Mpaka kesho. Diamond sasa gorofa lesi, unajua Mwijaku amechanganyikiwa. Mjaona amechanganyikiwa Mwijaku. Mama, jamani, nipo. Yeye hajui kama nishamaliza. Niko nampostia TBT.
TBT.
Mama jamani. Mimi nimejenga gorofa lina vyumba 12. Lina vyoo kila kona, lina swimming pool juu na chini, lina sehemu ya kutua helikopta, lina kila kitu, kuna ATM, kuna kila kitu ambacho nimeweka kwa sababu ya watoto wangu, nataka kuwatolea hela natoa.
Ninasema
Ngona wapende sasa, unajua watu wanaona ni maajabu. Benki zote Tanzania zinaenda zinaangalia mzigo ulionao benki. Ukiona mzigo wako una request nataka ATM ya nyumbani, wanakuletea na kufungia ATM, umeme utalipa mwenyewe na kila kitu. Wao wanataka wewe uwe mteja wao, uwe una withdraw hela kupitia benki yao. Unafikiri Bakhresa akitaka ATM hawampi? Si wanampa. Sasa sisi matajiri tunapata.
au pengine anayo.
Kuanzia sasa hivi msanii yoyote ambaye hana gorofa ambalo lina lift, sio gorofa, ndani yake kuwe na lift, asiongee na mimi chochote. Mimi ndo msanii pekee, influencer pekee ambaye nina gorofa ambalo ndani yake kuna lift.
Kwani Diamond tayari anayo?
Haya, Diamond yeye anaenda kunimaliza kimaisha mama. Naomba niende linaondolewa, barabara inaendelea kutumika kama kawaida.
Umejiandaje na
Na ndio maana wale wakina mama wanajenga manyumba, wanasomesha watoto, wanatumia soko lile kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Na ndio maana watanikumbuka milele amina. Ile ndo nguvu ya kuwa kiongozi, nguvu ya kuwa diwani. Unaacha alama, unaacha fingerprint.
Oh yeah.
Baba Levo, baba.
That is kwa vyovyote vile. Msishangae mimi na Zitto tukaenda kuweka huku Zitto huku mimi, ikawa ni mtiti mtiti mundi.
Sawa, mimi nina swali moja. Leo hapa inasemekana Diamond atazindua sabuni zake.
Sabuni ya.
Wewe unaofahamu huo mchongo vizuri na uwekezaji, ni za kwake kweli?
Mimi kama Diamond atazindua sabuni nisipokuwa balozi, najitoa kwenye familia yake.
Na ni sabuni zake mwenyewe anaona ama ni asilimia?
Ni za kwake mwenyewe. Amewekeza mabilioni ya pesa kwenye kutengeneza sabuni kwa ajili ya kuokoa kina mama ambao wakifua mikono inachubuka, wanatumia sabuni ambayo matilio yake yanawaumiza mikono wa kina mama, ngozi inaharibika. Diamond Platnumz ameamua kushirikiana na dunia nzima kuhakikisha anaokoa mikono ya wakina mama wanaofua, ngozi za watu ya binadamu wanaogea sabuni zake. Twendeni pale tukashuhudia sabuni inaitwa.
Hiyo ni biashara yake ya ngapi ambayo anaioni yeye kama maana Diamond Karanga ilikufaga, perfume ilikufa. Unaamini hii vipi ita survive?
Kuna Diamond huwa anaanzisha biashara na kuna kuja wadau wanataka kuzinunua na kuziendesha. Wakizinunua hizo idea wakiziendesha wao wanashindwa na yeye anakuwa ishaondoka kwenye hiyo. Lakini kwenye hiyo sabuni nimemwambia twende pamoja. Kanipigia simu niko Morogoro, kaniambia Baba Levo rudi haraka, wewe ndio balozi wa sabuni hii.
Na pia Diamond pia anataka kusaini msanii mpya WCB.
Na ndio maana nimerudi hapa.
Msanii gani?
Ana saini, sio msanii mpya, ni rundo.
Wasanii wangapi?
Wasanii wanasainiwa ni rundo. Tuandae, ukitoa mguu anaingiza miguu mingine inaingia. Kwa sababu Diamond hajakatishwa tamaa ya kusaidia wasanii wapya. Hajakatishwa tamaa kwa wale ambao wameondoka. Ndio maana kuna watu wengine amewasamehe, kuna wengine aliwadai hela zake. Hajakatishwa tamaa, anataka kuwasaidia tena wasanii wengine wapya. Na
Tumeona
mitaa inaapia kama anayekuja kusajiliwa ni Aslay? Kuna ukweli kiasi gani?
naomba tu nikanushe, Aslay hatuwezi kumsajili WCB.
Na
kwa nini?
Simple.
pia wale wasanii ambao walikuwa BSS labda ni wale.
Sasa hiyo tumwachie Diamond mwenyewe, je ni wale au ni la, lakini ni rundo, sio msanii mmoja.
Tumeona unasema
Mbona mlivyozima umeme, mmeona kuna namna ambavyo mnanitafuta maneno kwenye interview yangu, ndo mnakuja kuzima umeme.
Lakini bado unang'aa. Na bado unang'aa.
Ni nani mkanyaga wewe? Na ni wewe.
Ama hiyo ni ndani Baba Levo.
Na wewe. Aliyekanyaga waya ni huyu hapa mwandishi, umetoka nani chombo gani? Ni huyu. Mnakuwa
Baba Levo, tumeona kwenye post yako unasema umemshauri Diamond Platnumz sasa hivi ni 50 kwa 50, Kama msanii anatoka.
yeah.
Ni nini ambacho wewe ulikizingatia?
No, Diamond najua ile namtaniaga sometime huwaga sisi tunakuwa sijamshauri, lakini najua Diamond this time mkataba wa sasa hivi utakuwa tofauti na mikataba ya watu wasanii wengine waliokuwa wameshawasign, kwa sababu anajifunza na yeye kutokana na matukio ambayo yanatokea. Usifikiri Diamond moyo wake unaridhika kwa kile ambacho kinatokea. Kuna muda tunaamua kuwa binadamu kusema basi yaishi. Lakini mambo mengi mtu anawekeza hela zake na kila kitu, baadaye msanii anakuwa mkubwa, wakati yeye anatakiwa aanze kuvuna sasa yale matunda, msanii anasema anaondoka. Unajua neno kusema naondoka tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba huyu msanii hapo alipo hajaridhishwa napo.
Umeelewa vizuri? Kwa haiwezi kuwa nzuri hata siku moja.
Na kama ikitokea sasa hivi unarudi kwenye udiwani kama ulivyosema,
Na pia
Siwezi kurudi udiwani, ni ubunge.
ubunge, ikitokea unarudi kwenye ubunge, utaacha hizi mambo za kumzungumzia Diamond kwa mtangazaji?
Yeah. Yeah. Kwani wabunge hawazungumzii watu? Mbona wabunge tunaona wanazungumzia, wengine wanamzungumzia Mama Samia, wengine wanamzungumzia nani?
Mimi nataka nijue kwa upande wako.
Hujasikia wabunge kumzungumzia Mama Samia?
Nimeona.
Ina ubaya gani?
So utakuwa chawa hivi hivi.
Yaani shughuli iko pale pale kiongozi. Mambo ni yale yale, kwa hiyo huwezi kuacha hiyo.
pia ulipogombea
Siwezi mimi kiuhalisia niombe tu ukweli. Diamond Platnumz ndio anafungua njia ya maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Kwa kivyovyote vile nitakuwa naye, tutaenda pamoja mpaka siku aidha mimi nakufa ananizika, au siku namuona Diamond anashushwa kwenye kaburi, ndio sasa nasema jamani, mzee wangu ameondoka. Lakini mimi naamini nitatangulia kabla yake, kwa sababu mimi ndio nina shida nyingi kumzidi.
Na ikitokea mmekosana katikati,
Kuna kosanyaje na Diamond? Hebu niambie, okay, ni kosa gani?
nyinyi ni binadamu wote.
Kwenye nini?
Mwenyewe mabalozi.
Diamond akinikosea namsamehe.
Wewe ukimkosa
Mimi nikimkosea namuomba radhi, natuma watu, natumia kila mbinu. Kwanza Diamond angeshanifukuza muda mrefu. Mara nyingi naenda namkopa hela silipi. Yaani nilishamfanyia kila kituko kumtesti, je, atanifukuza? Kila kituko unachokijua wewe, Diamond nimeshamfanyia.
Baba Levo. Baba Levo,
Mara nyingi naambia nikope milioni 3, milioni 4, sirudishi chochote. Naambia mzee, unamdai mtoto wako
Na pia Diamond kaposti
ya mambo yako na dada yako Shilole yamekwisha?
nani?
Shilole.
Na nani?
Wewe na Shilole.
Shilole ni ndugu yangu, ni dada yangu. Ni moja kati ya watu ambao tumesaidiana kwa namna moja au nyingine. Yeye kanisaidia mimi kimaisha na mimi nimemsaidia yeye kwenye biashara yake. Mimi ndo nimeitangaza Shishi Food kuliko msanii yoyote, kuliko influencer yoyote, kuliko hata yeye Shilole mwenyewe. Shishi Food mpaka leo nasikia kula kujigaragaza, hiyo ni mimi. Kwa hiyo mimi ndo nimeitangaza. Kama hato nishukuru mbwa yule, ndio kuna maisha, kuna sehemu tutakutana naye. Maisha kuna sehemu tutakutana. Maana siku ilikuwa nanenepa tu. Naanza kwa Baba Levo hana thamani yoyote. Mimi sina thamani kwa Shilole. Mimi ndo nimempigania mpaka Shishi Food imefika level ile. Mimi kwa Shilole ni zaidi ya role model mimi.
Na umesema kuhusiana na kugombea ubunge.
na pia Diamond
Unataka kugombea kwenye jimbo gani?
Kigoma mjini wewe unaulizia rangi ya mkaa huyu.
na chama gani?
Unaulizia rangi ya mkaa.
Maana mara kwanza iligombea kwa
Ni CCM jamani, hivyo hamuelewi, ni CCM. Unataka nibabaishe maneno? Ni Chama cha Mapinduzi CCM.
Tangu urudi kwenye chama na tangu urudi kwenye Chama cha Mapinduzi CCM.
Sijarudi bado. Bado hawajanipa kadi.
Unatamani kurudi hata leo?
Hiyo natamani sana kwa kweli. Kwa kweli kwa makazi anayofanya Mama Samia kwenye nchi hii. Hata kesho akinipa kadi nachukua.
na pia Diamond tumeona ameposti na ghorofa lako bwana.
Mpaka kesho. Diamond sasa gorofa lesi, unajua Mwijaku amechanganyikiwa. Mjaona amechanganyikiwa Mwijaku. Mama, jamani, ipo. Yeye hajui kama nishamaliza. Niko nampostia TBT.
TBT.
Mama jamani. Mimi nimejenga gorofa lina vyumba 12. Lina vyoo kila kona, lina swimming pool juu na chini, lina sehemu ya kutua helikopta, lina kila kitu, kuna ATM, kuna kila kitu ambacho nimeweka kwa sababu ya watoto wangu, nataka kuwatolea hela natoa.
ina swimming
Ngona wapende sasa, unajua watu wanaona ni maajabu. Benki zote Tanzania zinaenda zinaangalia mzigo ulionao benki. Ukiona mzigo wako una request nataka ATM ya nyumbani, wanakuletea wanakufungia ATM, umeme utalipa mwenyewe na kila kitu. Wao wanataka wewe uwe mteja wao, uwe una withdraw hela kupitia benki yao. Unafikiri Bakhresa akitaka ATM hawampi? Si wanampa. Sasa sisi matajiri tunapata.
au pengine anayo.
Kuanzia sasa hivi msanii yoyote ambaye hana gorofa ambalo lina lift, sio gorofa, ndani yake kuwe na lift, asiongee na mimi chochote. Mimi ndo msanii pekee, influencer pekee ambaye nina gorofa ambalo ndani yake kuna lift.
Kwani Diamond tayari anayo?
Haya, Diamond yeye anaenda kunimaliza kimaisha mama, naomba niende mama.
Umejiandaje na